Eti nina update, nataka niwaambie update, update, kiwanja Buhongwa hakijanunuliwa, sijui nini nini. Wewe ulichangia hata mia wewe? Ulichangia hata mia wewe? Unayetaka mimi nikifanya kitu chochote nije kuripoti kwako? Waliochangia wanajua kwamba kiwango chetu cha pesa ni kiasi fulani. Mpaka sasa hivi tunatafuta kiwanja, sina hata mia ya huyo kaka, pesa zote yule Enoki anazo. Waliochangia wako taratibu, na ndio wao wako wanatusaidia Mwanza, vitu vyote viko pale dukani. Wewe kama nani wewe? Kama nani wewe? Eh? Uja kutoa update za vitu mimi ninavyovifanya. Monitoring spirit, I rebuke you in the name of God. I rebuke you. Yani mimi na wewe Resti, au watoto wako naonea huruma sana. Naonea huruma rafiki zako, watu wako wa karibu, mtu yoyote aliyekuwa karibu yako namuonea huruma sana. We ni type ya mtu unaweza mtilia mtu dawa akafa ukiwa unamchekea kwenye meza. Achana na maisha yangu, nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Hivi vitu mimi vinaweza vikawa vinishtui na wala viumizi. Nina wazazi, ninaye mama yangu ninayempenda na kumheshimu, nina wadogo zangu ambao wananitizama kama mfano, nina wafanyakazi dukani. Respect the people I work with. Sijawahi kukuzungumzia kwa sababu una familia, una mume ndani, una watoto. Siwezi kuvunja heshima kwa mtu kama wewe. Nasali mimi hata kama sivai ushungi wakati wote. Achana na maisha yangu, shetani mmoja. Achana na maisha yangu na kutoa katika maisha yangu kwa nguvu za Mungu. Kahangaike na waliokuhangaisha. Kama kuna mtu alikufunga sehemu kwenye bahari huko, na muomba akakufungua akili yako, ufahamu irudi, ujijue ni mwanamke na una watoto unahitaji kuwatunza. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi Resti, achana na mimi. I am done. This is my last conversation to you. I am done with you. Wewe ni shetani, achana na maisha yangu. Stop embarrassing me. Stop trying to ruin my life. Stop talking about me. Hata kwa mafumbo nakwambia wewe, kuna siku utajichanganya vibaya. Kuna siku ulichukua picha yangu ya blender ukaichukua ukaiweka kwenye page lako tu unaziba sura. Resti, there is a day without a name. You will not believe it. I am not kama unavyoniona. I respect my customers. I respect my business. You're not going to step on me. Ukitegemea nitakuangalia hivi. Ni miaka miwili inaenda. Utaki kuacha. Endelea. Waga sina hizi tabia za kujibujibu ovyo watu mitandaoni. Nataka nikuulize, Wewe. We huna kazi za kufanya? Wewe kazi za kufanya huna. Ukilala unamwaza mtoto wa Mwanaisha, ukilala unamwaza Nifa, ukilala unamuona Jennifer Lopez, ukilala unaiona Nifa Cosmetics, unaiota, unashtuka, mambo yanakushutua. Biashara huna wewe. Tiketi za ndege kukata hujui, kufuata vipodozi hujui. Umeanza biashara leo. Wewe huyo Jennifer Lopez, Jennifer Lopez unayemsema Jennifer Lopez, dada Mwampua, dada fulani, anakuwasha nini wewe? Anakuwasha nini wewe? Niwe si mkamilifu, niwe mkamilifu, niwe na changamoto, nisiwe na changamoto, inakuhusu nini wewe? Umenizaa mama yangu wewe, shangazi yangu, una undugu na baba yangu. Mwanamke zima hata aibu huna. Nimekukalia kimya mara nyingi sana. Nilikuomba msamaha makusudi, nilikutumia zile message za msamaha makusudi. Kila mtu alikuwa anakataa, niliwaambia sikiliza, nafanya hivi ili jidhihirishe. Huyu ni mtu wa design gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Unanielewa? Na Mungu, yani akili hii alionipa Mungu, Mungu ndo anajua. Nilikuomba na usipokuwa na haya uka screenshot ukapost, afu baadaye ukajidhihirisha tena wewe ni mtu wa aina gani. Ndio ujue mimi sina shida. Naishi maisha yangu. Kukosea, changamoto, kuwa na utofauti na watu ni jambo la kawaida. Wangapi tumegombana na wazazi mara ngapi mpaka tunafika kwa watu wazima? Tumegombana na wazazi mara ngapi? Hata mimi ni binadamu, kuna sehemu nitateleza, kuna sehemu watanikosea. Mimi wapi uliwahi kuniona nimekuja mtandaoni? Yaani kuna mtu kanikosea, kachukua hivi, hajalipa vile, imekuwaje? Mimi ndo sina malalamiko, sina watu wa kuwalalamikia maisha yangu yote. Kwa nini nakaa kimya? Sizungumzi? Ndo maisha. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana vitu vyake. Eti unakuja kuambia watu, sijui ulikuwa unawaambia watu anakopa, hana stock, biashara ni stock. Haya, duka langu umeliona? Nafuata mzigo wangu, huna hata haya, umekaa. Yaani watu mnapigwa, ila ni dead stock. Wewe ndo mlinzi wa stock wetu. Ndo unatulindiaga store wewe Nifa Cosmetics.
Hata haya huna. Mwanamke mzima una mtoto wa kike, waga hata unawaza huyo mtoto akija kuolewa familia yake itataka kufanya background ya mama yake. Wakija kufanya background ya mama yake, mama yake alikuwa na kazi ya kuandama watu mitandaoni. Unakuwa na heshima gani wewe? Huyo mtoto ataenda chuo, hao wenzake atakaoenda kusoma nao chuo watakuwa na heshima gani kwake? Watamtizama vipi?